TAKUKURU ya Hispania inayojulikana kama Unidad Central Operativa imewatia nguvuni rais wa shirikisho la soka Hispania Angel Maria Villar na mwanaye Gorka. Wawili hao wanashikiliwa kwa tuhuma kadhaa zikiwemo za matumizi mabaya ya ofisi, tuhuma za rushwa na nyingine zinazoelezwa kusababisha wizi wa fedha. Ofisa wa taasisi hiyo ya kupambana na rushwa ya Hispania, Jaji Santiago Pedraz, ambaye alisimamia zoezi hilo, amesema wawili hao watafikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Pamoja na Villar na mwanaye, makamu rais wa masuala ya uchumi wa shirikisho hilo Juan Padron naye anashikiliwa. Kama hiyo haitoshi, polisi wamefanya upekuzi katika ofisi ya shirikisho hilo makao makuu na zile zilizo katika kisiwa cha Tenerife. Na Arsenal wameendelea na maandalizi yao katika msimu mpya wakiwa jijini Shanghai, China. Joto la mji huo limepanda hadi kufikia nyuzi joto 30, hali iliyosababisha kocha Arsene Wenger kuwapoza wachezaji wake kwa kuwaingiza katika mawai ya barafu. Baadhi ya wachezaji walionekana kulalamika kutokana na joto hilo kali, wengine walikubaliana na hali hiyo na kuona kuwa ni vyema kupata mazoezi ya kuwekwa kwenye barafu, ikiwepo kupoza miili yao kutokana na joto kali. Wachezaji Mohamed Elneny, Aaron Ramsey, Olivier Giroud, Theo Walcott na Danny Welbeck walionekana kushindwa na hali hiyo ya joto. Nikiripoti michezo ya kimataifa ni mimi Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.